Hello guys, saseni, welcome back to my YouTube channel. Naitwa Susan Elian and today guys, nataka kuchanua watu wanatafuta kazi. Kuchanua anybody mwenye anatafuta kazi Gulf ama sana sana Saudi. Juu siku hizi maagent wameanza kuibia watu kwa njia ya kuleta watu Saudi. Tunajua sasa hivi visa hazipatikani. Yeah, that one we all know about it. But kama visa hazipatikani, hakuna mahali kadama kukuja Saudi imeanza kulipishwa. Hakuna siku imesemekana eti you have to pay commission ndo uletwe kazi ya nyumba Saudi. Haijasemekana hivyo. But siku hizi unapata agent anakuambia kama unataka kazi ya Saudi nipee commission. Na wewe juu unataka kazi unampea commission akulete Saudi. Usikubali kulipana commission uletwe kazi ya nyumba Saudi. Cause no matter if utalipa commission, usipolipa, kazi ni ile ile. Treatment ni ile ile, ita depend na vile wewe utajieka. Kitu maagent hawawaambiangi ni ukweli. Saudi ina depend na venye utajieka, si pesa yenye umelipa. Hata kama umelipa commission au hujalipa, there is no way utachange tabia ya Mwarabu. Commission umepea agent juu ya kupenda pesa kwake, but hiyo pesa haiingililii mahali popote kwa mwajiri wako. Whether umelipa commission au hujalipa, boss wako amekununua, amekulipia pesa nyingi sana ndio ufike kwa hiyo nyumba yake. So wewe umelipa agent na alilipa pesa mingi na boss wako. Nothing will change. Usikubali kulipana ukuja kazi ya nyumba. Usikubali. The only thing yenye naweza waambia saa hii, kwenye mnataka kazi, yes, unaweza pata agent akwambia yeye hachukulie mtu passport. Manake visa hazitoki sana and then Kenya kuna ile delay ya passport, kuna hizo mashida sijui mara mashini imeharibika sijui nini, kuna hiyo shida zinaingia kwa process ya kuchukua passport. So sasa najua sana sana agent anakuambia kuwa na passport yako ndo upate kazi, which is okay, but si eti akwambia eti nilipe pesa fulani ndo nikupeleke Gulf ama nikupeleke Saudi. No. Another thing, sahii maagent wanapea watu kazi za walimu Saudi. Guys, acha niwaambie, unajua ni venye wanaume wako Saudi hawaongeangi. Yaani watu wako Saudi, unapata mwanaume ni mwalimu Kenya, unaambiwa uletwe walimu huku. Ni ngumu sana. Wanaume wenye wako hii Saudi wenyewe wanapitianga mateso ni vile hawaongeangi. Sisi kama wanawake tulibarikiwa na midomo kubwa ya kupayuka, but wanaume hawaongeangi. Saudi kuna mwanaume analipwa hadi 900, 850 na anajilipia rent. Ni kama anafanyia rent na anafanyia fare ya kwenda kazi, anafanyia data na chakula. Kama ni mwalimu mwanamke unalipa uletwe walimu, unalipa uletwe walimu, unajipata umeangushwa kazi ya nyumba ya kulea watoto kama sita. Na ulikuwa umelipa eti oh, nimesomea walimu, I'm going there to be a teacher. Teacher where? Teacher where? Ukweli ni huku Saudi ndio siku hizi wameanza kusoma kizungu. Na hiyo kizungu hawafunzwi na outsiders, wanafunzwa na watu wa walimu wako hii Saudi. Juu kizungu wanasoma tu kidogo siku hizi, kidogo. Mambo na dini ndo inasomwa like wanaendanga shule for how many hours? From 6:30 to saa 5:30. Wanaweza soma mambo na dini, wanaweza isoma for 4 hours, for 3 hours. Lakini haka kizungu ni 1 hour ama 30 minutes. Hawaisomi sana. Saa hii Saudi siwezi kudanganya that nimeona wakichukua walimu nje, sioni. So wewe ukisikia nje na amekwambia nipee pesa nikupeleke kazi ya walimu Saudi, umedanganywa. Na kama wewe ni mwanamke umelipa pesa ya walimu, unakuja kazi ya nyumba. Na hata hiyo kazi ya nyumba kuipata ni ngumu juu amekuleta kwa njia ya uongo. Utatesekea pale hostel kitambo upate mwajiri, kitambo upate boss wa kukununua. So wenye mnakuja Saudi, kuweni sure tu mnakuja kazi ya umaid. Wengine mnaambiwa na agent, lipa 30,000 nikupeleke kazi ya sijui not nani cleaning ama kazi ya nursing Saudi. Unapata agent anakuleta tu kazi ya nyumba but anapita circle mingi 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 mingi. Hao sijui nakupeleka cleaner sijui kwa nyumba. If ni cleaner guys, understand me, if ni kazi ya cleaner unapelekangwa kwa kampuni. If at all umeamua nakupeleka kampuni, it's very much okay. Na kupeleka kampuni, sijui nini, vitu kama hizo. Kama ni kampuni, hapo unaenda kazi ya cleaner. But kama ni kampuni, ni cleaning na unapelekwa kwa nyumba ya mtu, we ni kadama, you like it or not, we ni kadama. Okay? Sijui oh nakupeleka sijui mambo ya nursing, sijui nini, sijui. Kama ni mambo na mahospitali ni sawa, sijui wapi ni sawa ama sijui.
Anywhere ni sawa, but kwa nyumba wewe ni kadama whether you like it or not. Ni venye tu maagent siku hizi wanatafutia process mpya ya kukula pesa za watu. And for you ni nyinyi wenye mko Kenya mkuwe careful. Maanake sahii Wakenya wanakuliwa pesa sana kwa njia ya kutafutiwa kazi nje. Siku hizi maagent wengi wa uongo wameinuka sana. Siku hizi kukuwa agent ni kuwa tuna laptop na data bas, unaweza danganya anything you want to. Hata siku hizi kuna watu wanakuliwa pesa wapelekwe Canada, na ambapo Canada hakuendwi. Hakuna kazi kwa Wakenya, zimesimamishwa for now, but bado watu mnalipa. So kazi yenye mnalipana kuletwa Gulf, be careful. Wengine mnadanganywa eti oh, nakupeleka wapi na kupeleka wapi, unaenda unajipata kwa airport Dubai, umezubaa hapo, huna pa kwenda. Umetupwa Qatar, kumbe agent alikuchukua na kampuni hata haina kazi, unaenda kuishi huko, umepewa siku chache urudi Kenya, utoke hiyo nje. So kuweni careful guys kwa wenye mnatafuta kazi. I don't know vile naweza sema eti huyu agent ni mzuri ama huyu ni mbaya, but just be careful. Very very careful. Careful kabisa. He, kwanza nyinyi wanawake, mimi nahurumianga mwanamke usikie mtu amekuja huko kwa kazi ya unasi, wewe sijui nasi sijui nini, mwishowe nasi unajipata wewe ni kadama. Guys, inakuanga painful but kuweni careful, kuweni careful. Na nimesema mtu asilipe agent aletwe kazi Saudi. Wanawake, usikubali kulipa agent hakulete kazi Saudi. Saudi kazi ni bure za wanawake. Akuambia ni cleaning, ukitaka kazi ya cleaning, make sure umeconfirm kampuni yenye unaenda kufanya cleaning. If there is no kampuni there, unakuja kazi ya nyumba. Okay, so kuweni careful and all the best kwenye mnatafuta kazi Gulf. I know sahi visa hazitoki sana, but all the best guys. Bye.